إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. يقول سبحانه: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. ورحم الله من قال: وحب الصحابة دين وإيمان وإحسان، وبغضهم كفر ونفاق وطغيان. Ndugu Waislamu, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwa yule aliyestawi juu ya arshi, wa huwa Allah, pamoja na kumtakia rahma na amani role model wetu, kiongozi wetu mbora wa kuigwa katika kila sampuli ya ibada, Abul Qasim. Mwenyezi Mungu anatueleza kwenye kitabu chake, wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia kuingia katika hii dini mwanzo kabisa, minal muhajirina wal ansari, katika masahaba wa Makka na Madina, walladhina ittabauhum biihsani, na wale ambao kwamba wamefuata nyayo zao kwa wema, yani wale waliokuja baada ya masahaba. Mwenyezi Mungu anasema radhiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia, hakuna shaka katika hilo, na wao vile vile wamemridhia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Anatueleza mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, siku moja wapo ameketi na masahaba wake, akawaeleza maneno mazito, akawaambia la tasubbu ashabi, msidhubutu kuwatukana masahaba wangu. Falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban, lao mmoja wenu atatoa mfano wa mlima wa Uhud dhahabu akaitoa kwa ajili ya Allah, Ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, kabisa huwezi fikiria katika ujira, katika malipo ya mmoja kati ya masahaba. Haya maneno Mtume aliyosema wakati gani? Wakati ambao kwamba ilitokea utesi baina ya masahaba wawili. Na sisi itikadi yetu Ahlus Sunna wal Jamaa, masahaba tunawapatia ihtiramu ya hali ya juu, yote 9 10 hatutowafikisha katika daraja ya malaika. Ni wanadamu kama sisi, kuna mahala wanakosea, makosa yao haiwi ndiyo shabaha yetu ya kuwadhalilisha, haiwi ndiyo ajenda kuu yetu ya kuwaweka chini, hasha wakalla. Ilitokea utesi baina ya masahaba wawili, baina ya Abdurrahman ibn Auf na baina ya Khalid ibn Walid. Hawa wote bila shaka ni katika kibaru sahaba, ni katika masahaba wakubwa, lakini katika safu ya masahaba wametofautiana kidaraja. Kuna wale waliosilimu kabla al-fath, kabla mtume kwenda Madina, arudi Maka, akomboe Maka, na kuna wale ambao kwamba walisilimu baada ya mtume kishafanya fath. Bila shaka ni daraja mbili tofauti. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Kuna masahaba ambao kwamba walipigana vita vya Badr, bila shaka daraja yao ni kubwa mno. Kuna masahaba ambao kwamba wamebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallama, bila shaka daraja yao ni tofauti. Kati ya hawa masahaba wawili, Abdurrahman ibn Auf na Khalid ibn Walid, hakuna shaka Abdurrahman ibn Auf ana daraja zaidi ya Khalid ibn Walid. Abdurrahman ibn Auf ni katika ina sako ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Abdurrahman ibn Auf ni katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Abdurrahman ibn Auf ashaanza kutoa mchango wake kwa dini ya Allah wakati ambao kwamba Khalid ibn Walid bado kabisa hajaingia katika Uislamu. Isitoshe, katika vita vya Uhud, vita ambavyo kwamba Waislamu walikuwa wameshinda, lakini Mwenyezi Mungu akawapokonya nusra walipoikhalifu sunna ya Mtume ya kushuka juu ya mlima. Anawapatia hiyo wazo Makureish wazunguke mlima wa Uhud wavamiwe Waislamu. Alikuwa ni Khalid ibn Walid, alikuwa bado hajaingia katika Uislamu. Huyu Khalid radhiallahu anhu, imetokea utesi baina yake yeye na huyu sahaba kwa jina la Abdurrahman ibn Auf. Mtume ikabidi awasemeshe masahaba, akawaambia la tasubbu ashabi, mfano wa Khalid ibn Walid, msitukane mfano wa Abdurrahman ibn Auf. Falau anna ahadakum anfaqa mithla Uhud dhahaban, mfano wa Khalid ibn Walid wakitoa sadaka mfano wa mlima wa Uhud haitafikia mfano wa akina Abdurrahman ibn Auf. Ikiwa hii ni lugha kati ya Khalid ibn Walid, ikiwa hii ni lugha ya kati ya Abdurrahman ibn Auf, masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia lau anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Kaif sisi akhiru zamani, kaif sisi ambao kwamba tuko katika karne hii tuje tucheze na heshima ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu ambao kwamba walitumia umri wao, watu ambao kwamba walitoa mali yao kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hum qaumun ikhtarahum Allah lisuhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallama, hao ni watu maalum Mwenyezi Mungu aliwachagua wawe pembezoni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akitupa jicho la kulia, upande wa kulia inamwangukia mmoja kati ya masahaba, akitupa jicho mbele inamwangukia mmoja kati ya masahaba, akitupa kushotoni, akitupa jicho nyuma, anawaona wale ambao kwamba wamemzingira.
Ni hatari, ni hatari ndugu Muislamu, uje ujione katika zama tunazoishi eti wewe kujikurubisha kwa Allah ni kuwavunjia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam heshima. Na ndio maana akatueleza mmoja katika wanazuoni wetu wa kisalafi al-Imam Tahawi, wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun, jambo la kuwapenda masahaba si jambo la maskhara, si pahala pa kuchezea. Kuwapenda masahaba ndiyo dini, kuwapenda masahaba ndiyo imani, kuwapenda masahaba ndiyo ihsani. Na kuwachukia masahaba, akasema ni pahala mtu anacheza na ukafiri, na ni pahala mtu anacheza na unafiki, na mtu kukiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa huo utangulizi, ndugu Waislamu, nitaombeni kwa heshima na taadhima, tutumieni hizi dakika ambazo kwamba zimebakia tuweze kumzungumzia mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisemi kuwa kwa muda huu mtaweza kuzungumzia maisha yake yote, hasha wakalla, itakuwa nimedanganya, itakuwa ni khiana. Tutazungumzia juz'un min hayati rajulin min rijali hadhihi al-umma, ni sehemu ya mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa sahibu rasulillah, na yeye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba ni nani? Wanazuoni wetu wanatuambia sahaba ni mtu amebeba sifa tatu, ikipungua moja si sahaba. Man raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama au man ijtamaa bin-nabiy sallallahu alayhi wasallama mu'minan bihi wa mata ala dhalik, yule ambaye kwamba ashawahi kutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam walau marra, japo mara moja, maadamu ashawahi kutana na Mtume, hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula. Na sharti ya tatu, wamata ala dhalika, akafa na hiyo imani, akafa na hiyo imani, amemuona Mtume akamwamini, akafa na hiyo imani, huyo ni sahaba. Kuna wengi ambao kwamba waliwahi kuona Mtume lakini hawakumwamini kama Abu Jahl. Hatutosema Abu Jahl ni sahaba. Kuna wengine walikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapata habari za Mtume, wakapata salamu za Mtume, wakamwamini Mtume, wakafa na imani hiyo zama hizi za Mtume, lakini hawakujaliwa kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mfalme wa Habash, kama mfalme Najash. Mtume aliwahi kumswalia salatul ghaib. Hatusemi Najash ni katika masahaba, lazima masharti matatu yakutane yote kwa mpigo. Abu Bakar Siddiq ni mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe, nyumba ya Abu Bakar hakuna nyumba ya masahaba wote ambao kwamba itawahi pata sifa kama iliyopata sifa nyumba ya Abu Bakar Siddiq. Huwa sahabi wa abuhu sahabi wa ibnuhu sahabi Abdurrahman, yeye mwenyewe ni sahaba. Isitoshe babake ni sahaba, isitoshe mtoto wake ni sahaba, na mtoto wa Abdurrahman mjukuu wa Abu Bakar ni sahaba. Kati ya nyumba ya masahaba hakuna nyumba ambayo kwamba imebeba sifa kama hiyo. Abu Bakar mwenyewe kuwa ni sahaba, babake awe ni sahaba, mtoto wake awe ni sahaba, mtoto mtoto wake ni sahaba. Kwa lugha ya kisasa, waonaje nyumba fulani, ndani ya nyumba kuna mawaziri watatu, mawaziri wanne wametoka ndani ya nyumba moja. Ni jambo ambalo kwamba litatizamwa kwa mtizamo tofauti. Hapa tunazungumzia nyumba ya Abubakar, nyumba ambayo kwamba imebeba sifa ya masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Huyo Sayyidina Abubakar, ahibati fillah, Jina lake si Abubakar, anaitwa Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Abi Quhafa. Jina lake ni Abdullah, kunya ya baba yake ni Abu Quhafa, akajulikana Abdullah ibn Abi Quhafa. Kunya yake ni Abu Bakar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa laqab as-Siddiq. Kuna siku Mtume anatembea katika mji wa Makka, Makureish wanampiga vita, yuko kando ya Al-Kaaba, wanampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachukua uchafu wa ngamia wanammimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika shajaa alikuwa nayo Abu Bakar wakati huo, akaja akaingilia kati, akawasukuma Makureish, akawaambia ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hivi mnampiga mtu vita kisa na maana amesema Mola wangu ni Allah. Katika ushujaa alikuwa nayo as-Siddiq al-umma Abu Bakar Siddiq. Katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna yeyote ambaye kwamba aliwahi kushindana na Abu Bakar katika mambo ya kheri. Mtume ametoa oda, Mtume ametoa amri, akamwambia masahaba, toeni sadaka, nataka kutuma jeshi, leteni mali, nataka kuitumia katika njia ya kheri. Sayyidina Umar akakimbia akaja na mali yake. Mtume alipoiona mali yake akamuuliza Umar, ya Umar, ma abqaita li ahlika, umewaachia watu wako kitu gani? Akajibu akasema, abqaitu lahum mithla, nimewaachia mfano wake. Ya Rasulullah, nimechukua mali yangu nikaigawanya kati kati, nusu nimewaachia watu wangu, nusu nimeileta katika dini ya Allah. Muda si mrefu, wa ata Abu Bakr bikulli ma inda, akaja na Abu Bakar na mali yake yote. Mtume alipoiona mali ya Abu Bakar akamuuliza, ma abqaita li ahlika ya Aba Bakr, ewe Abu Bakar, umewaachia watu wako kitu gani? Akajibu akasema, abqaitu lahum Allah wa rasulah, nimewaachia Mwenyezi Mungu na mtume wake, nimeleta kila kitu ya Rasulullah. Siku nyingine Mtume anawauliza masahaba swali ya mlezi kwa wale anaowalea, akawauliza masahaba wake, man minkum al-yawm asbaha saima, enyi masahaba wangu, enyi masahaba wangu, nani miongoni mwenu hii leo ameamka na funga ya sunna? Katika hadhara ya masahaba wote alovunja hicho kimya ni sahaba mmoja. Faqala Abu Bakar, ana ya Rasulullah, mimi nimeamka na funga ya sunna ya Rasulullah. Mtume akauliza suala la pili, waman minkum al-yawm at'ama miskina, nani katika nyie hii leo amelisha maskini chakula? Abu Bakar akajibu akasema, ana ya Rasulullah, kati ya masahaba wote. Mtume akauliza tena, waman minkum al-yawm ada maridan, nani katika nyinyi hii leo amemtembelea mgonjwa? Abu Bakar akasema, ana ya Rasulullah, mimi nimewahi kumtembelea mgonjwa ya Rasulullah. Mtume akauliza suala la nne, waman minkum al-yawm atba'a janazatan, waman minkum al-yawma atba'a janazatan, nani miongoni mwenu hii leo amesindikiza jeneza? Abu Bakar akasema, ana ya Rasulullah, mimi nimesindikiza jeneza ya Rasulullah. Mtume akasema, majtama'na fi imri'in ay fi yawmin wahid, hayo mambo manne hayatokusanyika kwa mtu mmoja ndani ya siku moja, illa dakhala aljanna, illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa akiudhika, akiudhiwa Abubakar, akiudhiwa Abubakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiudhika. Kuna siku imetokea utesi baina ya Abubakar na Umar, na kama nilivyotangulia kusema, itikadi yetu Ahlu Sunna tunaamini masahaba ni wanadamu. Ilitokea utesi baina ya Abubakar na Umar. Abubakar akaenda kumwomba ndugu yake Umar msamaha. Umar akasita, akachelewa katika hilo. Abubakar akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimemkosea ndugu yangu Abubakar, ndugu yangu Umar, nimeenda kumtaka msamaha, Umar amekataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama juu ya mimbar akawahutubia masahaba akawaambia, inna Allaha ba'athani ilaykum faqultum kadhabta wa qala Abu Bakr sadaqta wa wasani binafsihi wa mali fahal antum tariku li sahibi, fahal antum tariku li sahibi. Mwenyezi Mungu alinituma kwenu, wengi wenu hapa mwanzo kabisa mlinikataa, mlinikanusha, iliwachukua muda kunikubali, mlisema kadhabta. Lakini Abu Bakar fi awwali lahdha akasema sadaqta, umesema kweli, as-Siddiq. Kisha akawaambia, fahal antum tariku li sahibi, fahal antum tariku li sahibi, hebu niwachieni sahaba wangu, wacheni kuniudhia sahaba wangu Abu Bakar. Na tunasema bi'ala saut kwa wale ambao kwamba wanafanya tuan kwa Abu Bakar, fahal antum tariku li sahibi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hebu mwacheni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam as-Siddiq al-umma. Mtume anaulizwa na Amr ibn As, ya Rasulullah, ayu nnasi ahabbu ilaik, katika watu unampenda nani ya Rasulullah? Mtume anajibu anasema Aisha, nampenda na Aisha. Akaulizwa min arrijal, kwa wanaume wampenda nani? Akasema abuha, babake Aisha. Babake Aisha. Aisha ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Abu Bakar. Mtume anamwombea dua, rahimallahu Aba Bakar zawajani ibnata, Mwenyezi Mungu amrahamu Abu Bakar, aliniozesha binti yake Aisha. Wako juu ya mlima wa Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar na Uthman. Mlima wa Uhud ukaanza kutikisika. Mtume akazungumza na mlima wa Uhud, mlima ambao kwamba tunaupenda na unatupenda. Mtume akaueleza mlima, uthbut Uhud fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan, tulia tulia ewe mlima wa Uhud, juu yako kuna nabii na kuna Siddiq Abu Bakr na mashahidi wawili. Na naam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi matamanio yake isipokuwa ni wahi inatoka kwa Allah. Mtume akasema na juu yako kuna mashahidi wawili, na naam, waliuliwa wote wawili, Umar na Uthman waliuliwa. Maneno ya Mtume hayaanguki sallallahu alaihi wasallam. Ayul ahiba, katika maradhi ya Mtume karibu ataondoka duniani, kila uchao maradhi yanamkamua ya kumwondosha duniani. Masahaba wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuita Mtume awaswalishe. Wakati wa swala umewadia, Mtume anatoa amri, Mtume anatoa oda, anasema muru Aba Bakr Muru Aba Bakri falyusalli binnas, nimezidiwa, hali si hali, siwezi tena. Amrisheni Abu Bakr asimame nafasi yangu, mwamrisheni Abu Bakr asimame nafasi yangu ambayo kwamba nilikuwa nikisimama nikiwaongoza hiyo ibada ya swala, hiyo swala ambayo kwamba Mtume alifungia safari ya al-Isra wal Mi'raj, hiyo swala ambayo kwamba ndio amali ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama, hiyo swala ambayo kwamba ni wasia wa Mtume wa mwisho anaondoka nao duniani. Mtume anamwaminisha Abu Bakar kwa ibada kama hiyo. Je, masahaba watashindwa kumwaminisha Abu Bakar katika masala ya kidunia? Radiyallahu anhu wa arda, radiyallahu anhu wa arda. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka duniani. Kifo cha Mtume kilikuwa mpigo kwa masahaba. Kuna wengine walishindwa kuzungumza, wengine walishindwa kusimama, wengine akili zao zilichukua muda kukubali Mtume ameaga dunia sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar alikuwa nje ya mji, alipokuja akashuka juu ya ngamia wake akaingia chumbani kwa mama yetu Aisha radhiallahu anha wa arda, akamuuliza nana Aisha, hal khabaru sahih? Ewe nana Aisha, hizi habari ambazo kwamba zimegonga kuta zote za Madina, je, ni za kweli? Nana Aisha akamuitikia Abu Bakr Siddiq kwa kuashiria kwa kichwa, naam, naam, alkhabar sahih, habari ni za kweli, habari ni za kweli. Mata Rasulullah, mata Rasulullah. Abu Bakar akaenda alikolazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaufunua uso wa Mtume, akamtizama Mtume, akayasema maneno aliyosema huko akitoka na machozi njia mbili mbili. Hatimaye akambusu Mtume kwenye kipaji chake cha uso, akamfilika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akasimama juu ya mimbar. Wa kwanza kutoa hutuba, wa kwanza kutoa hutuba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni as-Siddiq al-umma, wakati ambao kwamba umma umetatizika, masahaba hawajui wafanye nini, hawajui habari za kweli. Umar anasema ma mata Rasulullah, Mtume hajafa, ameenda kumtembelea Mola wake, kama vile Nabii Musa alienda akarejea, hata Mtume akarudi, Mtume hajafa. Nikimsikia yeyote katika wanafiki anasema Mtume amekufa, darabtuhu bisayf, nitamkata kichwa chake kwa upanga. Abubakar amepanda juu ya mimbar, masahaba wote wametulia. Abubakar akamhimidi Allah, akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema amma ba'd, akaisoma aya wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Na hakuwa Muhammad ila ni mtume wa Allah, washapita kabla yake yeye, washamtangulia mitume wengi. Hivi je, akifa kitandani ama akiuawa vitani, ndiye mtarejea nyuma muiache dini ya Allah? Na yeyote ambaye kwamba atarudi nyuma aiwache dini ya Allah, hatamdhuru Mwenyezi Mungu na chochote, na Mwenyezi Mungu ataendelea tu kuwalipa wenye kushukuru. Kisha akasema haya maneno, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Alikuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad amekufa. Alikuwa anaswali kwa ajili ya Muhammad, anafunga kwa ajili ya Muhammad, anatoa zaka kwa ajili ya Muhammad, anayafanya kuyafanya kwa ajili ya Muhammad, fa inna Muhammadan qad mat. Lakini alikuwa akiyafanya yote hayo kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu yuko hai, Mwenyezi Mungu hafi. Ahibati fillah, Sayyidina Abu Bakar ndiye alistahiki kuwa khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume kuondoka duniani, na ndiye akawa wa kwanza katika makhalifa wanne wa Kiislamu. Hadithi aliyosema Mtume alayhi salatu wassalam, al-khilafatu min ba'di 30 sana, ukhalifa baada ya mimi kuondoka duniani utakuwa miaka 30. Kati ya miaka 30 Miaka miwili na miezi kadhaa alitawala Abu Bakar kama khalifa ama kiongozi wa Waislamu, na kite aliyokuwa nayo ya kumwiga Mtume na kutomkhalifu Mtume wakati Mtume yuko katika tandiko la mauti. Kuna jeshi alilitoa, bendera akamkabidhi Usama. Usama wakati ule ni kijana mdogo, hajafikisha umri wa miaka 20. Jeshi linaenda kupambana na superpower wakati huo, Rome. Jeshi lilipopata salamu Mtume ameaga dunia, lilipiga bautani likarejea katika mji wa Madina. Alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeshi linaandaliwa liwe lenye kutoka tena. Baadhi ya masahaba walimrai Abu Bakar Siddiq, ya Abu Bakar, twakurai, twakurai, bendera usimpe Usama, ni kijana mdogo na hivyo vita ni vikubwa. Abu Bakar akawaambia, innama ana muttabi'un walastu bimubtadi'in, mimi nafuata nyayo wala si khalifu nyayo. Itakuwaje nitoe bendera kwa mikono aliyoiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akarejesha bendera kwa mikono ya Usama kuonyesha anaiga nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiran walaysa bi akhir, mwisho ahibati fillah. Kuna bedui amekuja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mata saa, kiyama ni lini? Mtume akamuuliza, wa madha adatta laha, umejiandaa vipi na hicho kiyama? Akasema, la shay'a illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, sijajiandaa na makubwa, sijajiandaa na mengi, ila nampenda Allah na mtume wake. Mtume akamwambia, anta ma'a man ahbabta, utakuwa pamoja na yule unayempenda siku ya Kiyama, utakuwa pamoja na yule unayempenda. Hapa ninatoa challenge kwa kila mmoja wetu, fatish qalbak, hebu rudi kwa moyo wako. Man tuhib, je, wampenda nani? Wampenda nani? Siku ya Kiyama, anta ma'a man ahbabta, utakuwa pamoja na unayempenda. Ikiwa unampenda mchezaji mpira, yalla. Ikiwa unampenda msanii, waliyadhu billah, yalla. Anta ma'a man ahbabta. Anas ibn Malik baada ya kusikia hayo maneno, anta ma'a man ahbabta, anasema fama farihna bi shay'in farahna biqawli nabii sallallahu alayhi wasallam, anta ma'a man ahbabta. Hakuna kitu kilitufurahisha kwenye hicho kikao kama maneno ya Mtume aliposema siku ya Kiyama utakuwa pamoja na unayempenda. Anasema Anas, fa ana uhibbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Aba Bakr wa Umar wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum wa in lam a'mal bimithli a'malihim. Mimi Anas nampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, nampenda Abu Bakar, nampenda Abu Bakar, nampenda Umar, na ninataraji nitakuwa pamoja na wao siku ya Kiyama, hata kama matendo yangu hayalingani na matendo yao. Kwa mimi kuwapenda kwa maneno ya Mtume, nitakuwa pamoja na wao siku ya Kiyama. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin, wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bi taqwallah, la khayra liman kana lillahi asiya, wa qad faza al-muttaquna kama qala azza wa jalla, inna lil muttaqina mafaza. Wa akthiru as-salata was-salama ala nabiyyikum kama qala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ورضوانا، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ألقى به في جهنم. وأقم الصلاة.